Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza, alikamilisha risala. Huu ni mfano mmetoa wa swala. Mfano mwingine ni swala za tarawehe. Kesho kutwa tutaswali tarawehe. Mtume aliswali tarawehe au hakuswali? Yaani wewe swala tarawehe umeitoa wapi? Kwa babu yako au kwa Mtume? Swali hili liko vizuri swali. Hii swala ya tarawehe tumetoa kwa babu zetu au kwa Mtume ambaye alikuja kufundisha dini? Kwa Mtume, au sio? Kwa sababu Mtume aliswali, au sio? Je, baada ya kila rakaa mbili za salamu Mtume alikuwa na uradi gani? Unatuona kwenye misikiti wa pida subha subha, kuna uradi, mimi sijauhifadhi, lakini ukisikia nzogo kila baada ya rakaa, kana kwamba yani huu ndio ulikuwa utaratibu maisha ya Bwana Mtume na masahaba, kuna uradi ulikuwepo. Lakini Mtume aliswali tarawehe jamaa siku ngapi? Tatu, na masahaba zake wote wapo msikitini. Siku ya nne Mtume hakutoka kwa sababu alioitaja, lakini aliendelea kuswali nyumbani kwake na masahaba walikuwa wanaswali mmoja mmoja, wawili wawili. Khalifa wa Bwana Mtume Umar ibn al-Khattab akawarudisha masahaba katika sala ya tarawih jamaa nyuma ya maimamu kina Ubay ibn Ka'b na nani? Abu Tamim ad-Dari, Abu Ruqayya, wakawa wanawaswalisha masahaba swala ya tarawih. Haijanukuliwa popote, kila baada ya rakaa mbili baada ya salamu kuna uradi, haijanukuliwa. Na kama pia mtu yupo ataleta, aandae pick up, achukue vitabu vyangu vyote, nende tafuta kazi nyingine nifanye. So tena ya kusomesha watu dini, takuwa muongo naongopea watu, hakuna. Na leo katika hutuba tumenukuu maneno ya Ibn al-Hajj, hakuna kabisa. Na wala huyo Ibn al-Hajj si salafi. Sheikh Al-Albani alipoulizwa kuhusu anasema salafiyun khalafiyun. Umemuelewa Sheikh Al-Albani? Anasema huyu ni salafi wa wale khalaf. Anasema salafiyun khalafiyun. Lakini ameeleza wazi, ameweka mlango maalum kwenye kitabu Al-Madkhal, babu fi dhikr baada taslimataini min salati tarawih. Akasema hakuna uradi wowote ulionukuliwa. Mbona leo tuwaona watu wafanya? Ina maana ninyi mnamtuhumu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya khiana katika nini? Risala na kazi ya ujumbe. Unaelewa? Ndio maneno haya ya Imamu Malik. Kwa nini sasa anasema mtu atakayezusha bid'a atakuwa amedai kwamba Mtume kafanya khiana? Kwa sababu akasema al-Imamu Malik, kwa sababu lianna Allah qal, au katika riwaya iqra'u qawla Allah ta'ala, hebu isomeni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kaitumia hii ni dalili. Alafu kisha akasema la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, hawezi mwisho wa umma huu ukafanikiwa isipokuwa ili ufanikiwe, ufanikiwe kwa yale yale, kwa sababu zile zile ambazo ziliwapelekea kufanikiwa wale wangapi? Wale wa mwanzo. Alafu akasema ma lam yakun yawma idhin dina la yakunu liyawma dina. Kuna mmoja asema, wanasema ma lam yakun yawma idhin dina la yakunu liyawma dina. Yani kama vile maneno haya ni ya mawahabi. Si maneno ya mawahabi, haya ni maneno ya al-Imamu Malik. Au naye alikuwa wahabi? Bwana, ndugu zetu wana tabu, wanakuambia wahabi mkubwa Ibn Taymiyyah. Sasa yani alonasibishwa madhhabu kachelewa, alafu anasibishwa aingizwa mtu alotangulia. Yani kama vile atokee mtu mfano, ngoja niache. Hayo ni maneno ya Imamu Malik katika aya hii. Tumeelewa?
Jambo ambalo siku ile ya umaidhin, anakusudia ile siku ya Arafa, wakati yateremka aya hii mwaka wa 10. Imam Malik anasema jambo hili siku, jambo lolote siku ile halikuwa ni katika dini, haliwezi leo kuwa dini. Sasa wewe maneno ya Imam Malik huyaacha wabaishwe na Mziwanda mfano. Tukitazama maulidi hayakuwepo wakati teremka aya hii, khitma haikuwepo wakati teremka aya hii, nyuradi hizo za tarawehe hazikuwepo wakati teremka aya hii, na mengine mingi ya bid'a hayakuwepo wakati aya hii yateremka. Bado kuna Muislamu pia hajaridhika, hajaelewa, mpaka bado hajaelewa, kwani kila ambalo halipo halifai. Kuna njia nyingine hiyo, falsafa nyingine Waislamu wanakokotwa mpaka umefikia kusema kwamba muradi bwana sio hizi sura na ashkali za ibada. Huyu bwana tumesema majibu yake kesho, majibu yake kesho. Leo tusipoteze sana muda hapa, leo muda hautoshi, leo mukaddima kidogo. Katika waliozungumza aya hii ni al-Imamu Sa'di, lakini kuna maneno ya al-Imamu Tabari, kuna maneno ya Abul Fida Ibn Kathiri kwenye aya hii. Al-Imamu Sa'di anasema hivi: hii al-yawma akmaltu lakum dinakum bitamami nasri, ni kwa kule kutimia nusra ya dini, wa takmili shara'i, na kukamilika sheria, aldhahirati walbatina, za wazi na za batin, za siri, kwa maana matendo ya wazi na ya aqida ya itikadi moyoni, yote yalikamilika. Wal usuli wal furu'i, misingi ya dini na tanzu za dini. Walihadha kana alkitabu wassunna kafiyaini, na kwa ajili hii kitabu na sunna vyatosha. Kulla alkifaya, tena kutosha kunakotosheleza kabisa. Fi ahkami dini, kwenye hukumu za dini, wa usulihi wa furu'ihi. Kisoma tafsiri yake Taisiru al-Karim ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannani, ile juzuu moja tu ile, kwa mimi nilivyonukuu chapa ile ambayo niko nayo ni ukurasa wa 220 kwenye aya hii al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na maneno kama hayo ni maneno yafanana na imma waliotangulia kabla ya Imamu Saadi kal-Imamu Tabari wa Abu al-Fida, wameeleza kwamba aya hii ni neema miongoni mwa neema za Allah. Nasema Abu al-Fida, hadhihi akbaru ni'ami Allahi azza wa jalla ala hadhihi al-umma haythu akmala ta'ala lahum dinahum. Hii ni neema kubwa ya Allah kwa umma huu pale Allah alipoikamilisha dini yao. Dini imekamilika. Kilichokamilika maana yake hakihitaji ziada wala hakihitaji kupunguzwa. Japo kuna falsafa, lakini si wakati wake kuzijibu hizo falsafa. Katika mambo muhimu Waislamu watakiwa kujua, Allah ametulazimisha lazima tumfate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ibada yoyote haiwezi kukubaliwa isipokuwa kwa sharti kuu mbili baada ya mtu kuwa Muislamu. Ibada hiyo ni lazima afanye kwa ajili ya Allah, khalisan lillah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Lakini kwa kuwa ibada asili yake sote sisi hatuzijui ibada isipokuwa baada ya kufundishwa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tazameni yule sahaba alioingia msikitini alafu akaswali, lakini kuna mambo ikawa hakuyapatia. Alipokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambiaje? Irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali, si ndio? Akarudi akaswali mara ya pili, akaja tena kaambwa nenda mara ya tatu kaswali, hujaswali. Mwisho yule bwana akamwambia Bwana Mtume akamwambiaje? Ma uhsinu ghairaha fa'allimni ya Rasulullah, Siwezi zaidi ya hii, yani siwezi kufanya uzuri wa hiki au zaidi ya hiki nilichokifanya, nifundishe ya Rasulullah. Mtume sallam alimfundisha swala, kumfundisha? Huyu ni sahaba, Mtume alimtazama, huyu mbona anavyoswali sivyo? Mtume sallam akafanya kazi ya kumfundisha swala. Wewe swala umefundishwa na nani? Wana humu kuna Waislamu waswali tu, ukiulizwa swala, wewe mwalimu wako alikufundisha swala kwa mujibu wa swala aliyoiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wako ni nani? Au tusimamishane hapa tena, hasa wale wazee, watu wazima, usiname. Wewe mwalimu wako nani alokufundisha swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wajiswalia tu bwana, salamu alaykum wa rahmatullah, hii mikono wanyanyua kukufundisha nani? Kwamba ukitoa salamu kwenye swala wafanya hivi, nani kakufundisha? Nani? Sababu asili yake ni kuto kuinyanyua, mpaka ukoinyanyua wewe kuna msukumo umekupelekea ni upi? Mwenda tu yani muona kama vile bahari hii waweza kuchukua mshipi siku hiyo ukafunga mguuni ukarambaza. Dini yahitaji kufundishwa ili uwafikiane. Sasa jambo la pili baada ya ikhlas ni lazima utende ibada zote kwa mujibu wa mafundisho ya mwalimu alokuja kukufundisha wewe ibada. Tuelewana? Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona swali. Pia kuna mtu asema Mtume kasema kama, acha falsafa, kasema kama, si kama swala yangu ndo nini? Acha kuatilia falsafa Waislamu. Mtume sallam haya wakati ayasema azungumza na masahaba wako mbele. Hivi mbona na swali ndio mswali kama hivi? Wewe utaka atumie lugha gani na Mtume ni Mwarabu? Wewe utamshinda Mtume kwa Kiarabu? Wewe utawashinda masahaba kwa kujua Kiarabu? Kuna mtu asema Mtume sallam aliisoma Bakara yote, yeye akaisoma Al-Imrani, ndio swala nyinyi mnaoswali nyinyi kul huwallahu na tabbat yada. Mtume huyu alimwambia Muadh, afatanu anta ya Muadh, falaula sallaita bishamsi wa duhaha. Wewe hujaona kwamba huyu pia aliambiwa aswalishe na shamsi wa duhaha? Umeona zile Al-Imrani tu kule ile hadithi ya Hudhaifa, umeona kule, lakini mtu bado ataka kutia kama vile kasoro ule msimamo wa sisi kuwaita watu waswali kama alivyoswali nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atafuta, hangaika, hangaika maskini. Na Muislamu mwenye akili atagundua hawa wanataka tuswali kama alivyoswali Bwana Mtume. Hawa walibeza hili. Nani yupo katika haki? Yaani sisi tunataka turudi kwenye Uislamu ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna mtu hataki hilo. Hivi wewe kiakili nani yupo katika haki? Yaani mwalimu kasomesha swala hivi. Sisi tunasema tuswalini kama mwalimu wetu alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mfano tu, wewe mwasafiri, mmeelekezwa labda na nahodha mkuu au dereva, njia piteni hii, wewe ndo mwanafunzi. Ukiona hili fanya hivi. Kifano nyinyi mpo ndani ya gari, mmeona mtu alivyoelekezwa na dereva au mkufunzi enda kinyume, wewe utamwonaje? Na kuna mwingine ambaye muache tu bwana, kwani yule mkufunzi si mwanadamu tu? Wewe hivi utaona huyu asataka tufe huyu. Yaani kibinadamu tu. Kwa hiyo ili ibada yako ikubalike ni lazima uwafikiane na mafunzo ya mwalimu. Na Mtume sallam katika hilo akasema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda amali yoyote, hakusudia amali isiyokuwa ibada, ni amalan, lakini amali hii ni katika ibada, fahuwa raddun, akiitenda amali hiyo haina maelekezo yetu, mafunzo yetu, amali hiyo haikubaliwi. Sasa wewe wahangaika nini yani? Watakaje maisha yako yote uyapoteze umefanya ibada kinyume na mafunzo ya mwalimu? Utakuwa ni mtu wa aina gani wewe? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha ibada zote, aliyoyafanya yatakiwa tuyafanye, aliyoyaacha pamoja na kupatikana sababu za kufanya na hakuna kizuizi kilichomzuia asifanye, manake kayaacha Kwa sababu hayo hayamo katika dini na wewe watakiwa uache. Umeelewa hiyo sentence? Umeelewa hiyo sentence? Labda nitoe mifano ili muelewe. Narudi kwenye mfano wa mwanzo. Mtume aliswali hakuswali swala tano? Si ndio alofundisha? Na akafundisha Bwana Mtume sallam kwa mafunzo kwa Bwana Mtume sallam ametufundisha baada ya swala ya faradhi mtu au akimaliza kuswali atakiwa asemeje? Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Kuna nyuradi hapa, si ndio? Haya Bwana Mtume aliyofundisha, yale ambayo hakuyafundisha au hakuyafanya baada ya swala ya faradhi, sababu za kufanya zilikuwa zipo na hakuna kilichomzuia, labda kuna kizuizi kufanya wewe baada ya Bwana Mtume kufanya jambo hilo ni bid'a, kwa sababu Mtume aliacha kwa kujua kwamba hili katika yale nilofundishwa na Jibrili ili alimo, ndio maana akaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuadhini katika swala ya Idi. Jamani, swala ya Idi na swala ya Ijumaa tofauti yake nini? Nyie si maswali swala ya Idi, swala ya Idi na rakaa mbili na ina khutba, na swala ya Ijumaa ina rakaa mbili na ina khutba, au sio? Tofauti kule yaanza nini? Kwenye swala ya Idi inaanza swala inakuja khutba, kwenye Ijumaa yaanza khutba inakuja nini? Swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha kwenye swala ya Ijumaa kuna adhana, lakini kwenye swala ya Idi hakuna nini? Adhana. Sababu ya kuadhini ni kuwajulisha na kuwaita Waislamu kuja kwenye nini? Swala. Sababu hii ipo kwenye swala ya Idi au haipo? Taka twende pamoja. Taka twende pamoja. Usije hii dini yako ikachezewa na matapeli. Sababu ya kuadhini ni kuwaita watu na kuwajulisha swala imefika, wakati wa swala umeingia, njooni mswali. Sababu hii ipo kwenye swala ya Idi au haipo? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuadhini wala hakufundisha adhana kwenye swala ya nini? Ya Idi. Pamoja na kupatikana sababu, yani sababu ilikuwepo na hakuna kilichomzuia, lakini hakuadhini. Je, kuadhini baada ya mafunzo ya Bwana Mtume, mtu akatuletea adhana kwenye swala ya Idi, ni bid'a au ni sunna? Itakuwa yafaa au haifai? Mtu akwambia kwani kuna ubaya gani? Ile si adhana tu, Allahu akbar, Allahu akbar, wewe utamjibu nini? Ndio maana utaona ukisikiliza vizuri, hao ndugu zetu wamefeli kwenye dini, wamefungua mlango mbaya, kila kitu kuna ubaya gani? Sasa jibuni na hili. Na si maana kwamba hili halikujaribiwa, hili la kuleta adhana kwenye swala hili lilijaribiwa kuletwa tena huko mwanzo huko, maimamu wakalisimamia hii ni bid'a. Hakuna mmoja katika mtawala alitaka kutanguliza khutba alafu ndio swala ya Idi. Aliachwa? Hakuachwa, kwa sababu sio sunna. Sababu aliona watu baada ya swala watu wafanyaje? Wenda zao wasikilize khutba. Kwa vile mtawala akataka kuleta ubabe wa kitawala. Sasa hapo ngoja tuanze khutba wasikilize ile maneno kwanza, alafu ndo niwaswalisha kwamba hivi. Ukitazama kiakili hakuna maswali alikuwa ameona mtawala. Sasa baada ya swala watu au mwisho bakia na watu watano, na ule ujumbe wale watu watakuwa uwafikie. Tena wakati ule hakuna vipaza sauti wala hakuna kwamba simu watu watasikiliza baadaye nyumbani. Ilikuwa kuna maswali au hakuna kibinadamu? Lakini maswali haya ni maswali mulgha, kwa sababu ipingana na nini? Na mafunzo na sheria. Tuelewana jamani? Hizi mukaddimati hizi ambazo ni musallama ni muhimu sana katika kuzungumza na watu, ili watu wapate kuelewa. Tukifika huko mbele unakuwa ibakie tu una ubishi wa kibinadamu. Sasa tutakufanyaje? Lakini uwe umeelewa misingi ya dini. Mimi naona Yatosha kidogo kwa sababu muda anatakiwa nifike 2:15 sasa hivi kamili. Kama tulivyosema, tumeamua leo kufanya baada al-maghribi kama utangulizi, alafu kesho tuanze la asiri ili tupate muda wa kusema, tujimwage mwage kidogo. Hapa tunajibana bana sasa hivi. Au msemaje bwana? Sababu zilizopelekea kwa nini tuzungumze mada hii. Sababu jambo la kuizungumzia bid'a, kwa maana kuitahadharisha bid'a na watu wa bid'a, ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Mlango huu ni mlango haujafungwa na wakati. Kwa mwezi wa Ramadhani au Shaabani watu hawaamrishani mema na kukataza maovu. Natoa ile dauti kwamba sasa hivi kuna mtu sasa hivi Shaabani, leo hutuba ya Ijumaa tumezungumzia mambo ya Ramadhani, sasa hivi tunazungumzia bid'a, yote dini tu. Kuna ubaya gani? Ana mtu beza kaanza, yani haya maimamu sasa hivi Shaabani ilikuwa walete hivi, mkawakosoa maimamu bure, utakuwa wewe ndio hujaelewa. Na ulimi wako unapokuwa na vidonda, hata juisi tamu ya passion waona chungu kwa sababu ya vidonda vyako. Si maana ile juisi eti mchungu ya washa, una vidonda wewe. Sasa isikuwa vidonda vyako ukafanya maimamu tena hawa hapa hawana maana yoyote. Huu ni mlango wa dini. Na ndani ya Ramadhani watu wanazifanya bid'a. Kwani hamuoni nyie hizo ni uradi wasema kuna mwadau wa Ramadhani? Mmepata wapi? Manyuradi hayo mmeyatoa wapi? Hali ya kuwa mwalimu wenu hakufundisha. Nyinyi mnamtuhumu mwalimu wenu. Mkaona huyu mwalimu wenu hapa alikuwa alete mwadau wa Ramadhani, akuleta nyinyi mkaleta. Maana nyinyi mwajua zaidi kuliko nani? Babu yenu, hasa nyinyi masharifu mna babu yenu yule. Maana nyinyi mkosea adabu babu yenu. Pana hii game ya masharifu hapa pia, yani kila kitu hapa pia pana masharifu kutoka Lamu. Kwa game hii masharifu. Sasa masharifu gani nyinyi mkosea adabu babu yenu? Babu yenu mambo ya kufundisha nyinyi mwayafanya. Nafikiri babu yenu yaumul qiyama nyinyi atawakaribisha katika birika la kunywa maji nyinyi? Atawafukuza babu yenu.